Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, karibuni tena wapendwa wafuatiliaji wa darasa yetu hii ya Riyadhu Salihin kupitia chaneli yetu hii ya Parungu Online 2. Leo tuko katika mlango wa as-sidqi, babu sidqi, mlango unaozungumzia ukweli. Babu sidqi, qala Allahu ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin, enyi ambao wameamini mcheni Allah na iwani pamoja na wasema kweli. Waqala taala, na amesema tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wasadiqina wasadiqat, na wale wasema kweli wanaume na wasema kweli wanawake. Waqala taala, falau sadaqu llaha lakana khairan lahum, lau wangemwambia kweli Mwenyezi Mungu ingekuwa bora kwao. Kwamba ukisema mimi ni muumini na ukuwa muumini kweli, ukisema mimi nitatoa sadaka ukawa unatoa sadaka kweli, ukisema mimi nitatekeleza unatekeleza kweli. Chochote ulichosema kumwambia Mungu basi ukafanya hivyo ni jambo jema. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine amewapongeza, akawasifu, akawataja vizuri wale ambao walimwambia ukweli na kuwaita kwa jina ambalo ukiitwa kwa jina hilo unatafahari, unajisikia raha. Hakusema kuna watu, hakusema kuna binadamu, kuna waja, bali asema minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullaha alayh. Katika waumini kuna wanaume ambao sawa Sifa hii ya wanaume ni miongoni mwa sifa nzuri ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala akitaka kuwasifu watu wake huwa akaitumia hii sifa, sio jambo dogo, sawa Hata wale watu ambao wanamwabudu Mwenyezi Mungu wakaamarisha majumba ya Mwenyezi Mungu huwa wanasifiwa kwa sifa ya wanaume. Fi buyutin adhina Allahu an turfa wa yudhkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bilghuduwi wal asal. Alafu asema kina nani hao? Rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah. Kwa hiyo hata akiwa ni mwanamke, ni mtu wa shughuli za biashara na kazi, lakini ukifika muda wa swala anaswali, anamsabihi Allah, ameingia automatically kwenye rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un. Kwa tunaacha na huko, tunakuja hapa kwenye walau sadaqullaha, kama wangemwambia kweli Allah lakana khairan lahum, ningekuwa jambo hili ni bora kabisa kwa wao. Wa amma alahadithu, ama hadithi zinazohimiza ukweli, falawalu, hadithi ya mwanzo, an Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, imepokea kutoka kwa Ibn Mas'ud, Mwenyezi Mungu amuiradhi, an nabii sallallahu alayhi wasallam qal inna sidqa yahdi ila albirri, hakika ya ukweli unaongoza kwenye wema. Wa inna albirra yahdi ila aljanna, na hakika ya wema unaongoza kwenye pepo. Wa inna arrajula la yasduqu, na mtu huwa akasema ukweli, hatta yuktaba inda Allahi siddiqa, mpaka mtu huyo akaandikwa mbele za Allah huyo ni msema kweli mno, siddiqa.
Wa inna alkadhiba, na hakika ya uongo, yahdi ila alfujuri, unaongoza kwenye uovu. Mtu anapotumia uongo basi ameikamata barabara ya kuelekea kwenye uovu. Wa inna alfujura yahdi ila an-nar, na hakika ya uovu unaongoza kwenye moto. Wa inna arrajula, na hakika ya mtu, la yakdhibu, huwa akasema urongo, hatta yuktaba inda Allahi kadhaba, mpaka akaandikwa mbele za Allah huyu ni mwongo mno. Muttafaqun alayhi. Kwa hiyo kadri unavyoendelea na jambo miongoni mwa mambo mawili haya, unafikia mahala unapasishwa, unapigwa muhuri na mbuzi kule ndani, unapigwa muhuri, maanake unapewa cheo cha kwamba wewe umepata nafasi katika jambo lako hilo. Athani, hadithi ya pili katika hadithi zinazohimiza ukweli, an Abi Muhammad Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhuma qal, amesema hafidhtu min rasulillah, nilihifadhi mimi kwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, daa ma yaribuka ila ma la yaribuka, wacha linalokutia shaka na ulifanye lisilokutia shaka. Ikiwa ni mambo, ikiwa ni maneno, jambo ambalo huna uhakika nalo usiliseme, sema lile ambalo una uhakika nalo. Fa inna sidqa tumaanina, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ukweli ni utulivu, ukweli ni utulivu. Walkadhiba, na urongo, riba, ni shaka. Kivipi? Ukishamwambia mtu neno la ukweli, fulani kasema hivi, umemalizana na lile jambo. Hata ukimwona yule fulani anakuja, huna hofu ya kusema asije akaulizwa eti wewe umesema hivi, akabadilisha maneno tofauti na nilivyosema mimi. Kwa hiyo unakuwa na matatizo matatizo. Fulani kasema hivi, basi ngoja niende nikaongee na subiri, kwa sababu mtu mwenyewe mimi. Lakini asidiqu tumaanina, ukishasema neno la ukweli, hata mtu akisema nenda muulize, asema nenda kamuulize, wewe ni muite aje, muite aje. Lakini je, kama ulizungumza neno ambalo sio la ukweli, utathubutu kusema yule uliyemtolea habari ya tofauti aje ama afuatwe? Wakasema basi walkadhiba riba. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun sahihun. Qawluhu yaribuka huwa bifathi liyai wa dhammiha, kuna yuribu na yaribu Wa maanahu utruku ma tashukku fi hillihi, wacha lile ambalo unatia shaka katika nini, uhalali wake. Waadil ila ma tashukku fihi, na liendee lile ambalo ma la tashukku fihi, lile ambalo hulitilii shaka, huna wasiwasi nalo, hilo liendee. Athalithu, hadithi ya tatu, an Abi Sufyan Sakhar ibn Harbi radhiyallahu anhu fi hadithihi at-tawili, katika hadithi yake ndefu, fi qissati Hirakla, katika kisa cha Hirakla. Qal, asema nani huyo Hiraklu? Famadha yaamurukum, yani huyo Hiraklu alikuwa anauliza katika hadithi hiyo ndefu hiyo, anauliza Hiraklu, famadha yaamurukum, alipokuwa Mtume saa salam ametuma watu kule, wameshafika sasa kwa Hiraklu. Sasa anauliza leo Mtume anasema nini, ana itikadi gani, amekuja na jambo gani? Kwa hiyo ikaenda mpaka akafikia anaule madha yaamurukum, ahe, haya, huyo ambaye mnamuita ni mtume wenu, ni mtume mpya amekuja, anaamrisha nini? Yani nabii, anamkusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala Sufyan, qala Abu Sufyan, Abu Sufyan akajibu, yaqulu ubudu llaha wahdah, mwabuduni Allah hali ya kuwa peke yake, la tushriku bihi shay'a, msishirikishe pamoja naye kitu chochote. Waturuku ma yaqulu abaukum, na wacheni wanaoyasema baba zenu. Baba zenu wasemaje? Bal nattabi'u ma alfaina alaihi abaana. Sisi bana tunasema yale ambayo tumewakuta juu yake baba zetu. Hayo ndio tunayoyafuata. Mwenyezi Mungu anasema awalau kana abaukum la yaqiluna shay'an wala yahtadun, hata kama baba zenu walikuwa hawajui lolote wala hawaongoki katika wanaolifanya, ni upotefu mtupu, bado nyinyi mtasema mwawafuata wao tu? Hapana, haifai hivyo. Kwa sasa ndo anasema basi huyu mtume aliyekuja anasema tuache yale ambayo walikuwa baba zetu ndio wanaoyasema, nayo ni kule kusema kwamba tunang'ang'ania itikadi za wazee wetu. Wayaamuruna bisalati, na anatuamrisha kuswali, wasidqi, na kusema ukweli. Ameingiza kipengele hiki. Wala afafi, na kujichunga tusifanye haramu. Wasila, na vile vile anatuamrisha sisi kuunga udugu. Wasila, na kuunga udugu. Muttafaqun alayhi. Arabiu, hadithi ya nne, an Abi Thabiti wa qila Abi Saidi wa qila Abi Walidi Sahal ibn Hunayf wa huwa Badriyu, naye huyu ni miongoni mwa waliohudhuria vita ya Badri, radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qal, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man saala Allah ta'ala shahadata bisidqi, mwenye kumwomba Mwenyezi Mungu aliyekuwa ametukuka ushahidi kwa ukweli kabisa, balaghahu Allahu manazila shuhada, humfikisha Mwenyezi Mungu daraja ya mashahidi. Wa immata ala firashihi, ajapokufa kitandani kwake, ajapokufa kwenye tandiko lake. Rawahu Muslim. Umetoka unakwenda vitani na una hamu ikikutokea ufe shahidi. Sasa ikatokea kule umefika, hutojilevya, utapambana ili Uislamu upate nguvu. Ukimwona adui utampiga, adui umempiga, umerudi wewe umeshinda, kesho tena hivyo hivyo. Basi baada ya hapo hukupata ushahidi, waambiwa utapelekwa kwenye manazili shuhada, hata kama umekufa kwenye kitanda chako. Kwa leo tuishie katika hadithi zetu nne hizi. Mwenyezi Mungu auingize ukweli katika mioyo yetu ili utufikishe pale ambapo unafikisha ukweli. Walkamalu lillahi wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.